Tena hiki.
Wenyewe hao.
Jafet, habari?
Naam. Salama tayari.
Kwema.
Safi.
Habari ya leo?
Kwema. Niambie shemu.
Safi vipi?
Salama.
Karibu.
Mimi nikafikiri leo labda hautafika kabisa, nikajua utakuwa umechoka umeamua kupumzika.
Ah. Kazi yenyewe za kutufanya tuchoke siku hizi zipo basi.
Nikutazama maisha magumu ndugu.
Mambo yamebadilika ujue.
Oh, hakuna kazi.
Hakuna kazi mjini.
Vyuma vimekaza.
Baba shida.
Sasa mimi nikuache. Niwaacheni hapa, nataka nikafunge ofisi. Mama, naenda kufunga ofisi, muda umeenda.
Kweli.
Baadaye.
Haya poa.
Sasa mwalimu wangu ndo unaondoka tena?
Au sio na shida. Shemeji yako yupo atakufundisha. Usimchukulie poa, ni fundi wewe. Huyu ni mwalimu, kuna wakati ananifundisha hata mimi.
Haya wewe.
So
Baby, kuwa makini. Kama kawaida yangu.
Okay, Jafet.
Kuna kodi moja hivi. Kila ninapojaribu kuipiga huwa inanichanganya sana.
Okay.
Ah, nyimbo fulani ya.
Safi bosi, niambie.
Safi safi.
Mambo yanaenda?
Naenda.
Karibu.
Sasa nani zile seti zile pale zingemaliziwa haraka kwa sababu tunataka kwenda kupeleka kwenye exhibition.
Ah, zile pale vile.
Tupeleke modern ile pale, alafu kuna michoro fulani nitaileta mingine tuweze kuzifanyia kazi.
Ndio.
Nafikiri kuna maonyesho yatafanyika mwezi ujao Dodoma.
Aha.
Alafu wale sijui hoteli gani walisema wanataka sample, walikuja?
Hapana, sijawaona kuja.
Basi once wakija nafikiri watakupa maelezo, tutachukua maelezo yao tujue tunafanya kitu gani.
Ndio. Ah, basi sawa, haina tabu. Hilo swala mimi nitalishughulikia, nadhani namalizia tu mzigo huu hapa huu hapa. Ukishaisha huu mzigo basi nitashughulikia tu ile pale. Nadhani ndani hata siku mbili tatu hivi mambo yatakuwa mazuri.
Okay. Hello mpenzi.
Kama uko bize na mkeo, naomba uniambie nijue, sawa?
Ah, nisamehe, leo nitakuja tena, nitawahi na nitakuja kulala huko. Usijali, nikuletee zawadi gani?
Na kama ukinidanganya, basi usinijue tena.
Niamini, leo nakuja, nikuletee zawadi gani?
Oh. Niletee zawadi zote uzipendazo, lakini usisahau Jojo.
Okay, usijali, nakuletea.
Angalia hapo hamna maji hapo inapogusa show hapo. Rudisha huko.
Sasa ninawaacha.
Weka vizuri. Ndio. Sawa.
Nafikiri jioni ya leo nitakuwa niko busy, siwezi kufika.
Ndio.
Kesho tutawasiliana. Usijali.
Sasa Bwana Tariki,
Mm.
hali ya biashara unaiona jinsi ilivyo.
Tight sana.
Si, yaani nimekaa nawaza na tafakari, inabidi tubadilishe biashara. Pamoja na kwamba mimi nimeshaanza, nimeshatanua miradi, nimewekeza sehemu nyingine tofauti na hapa. Tuangalie biashara ambayo yani inatoka kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa. Alafu tufanye biashara kwa kuangalia vipaumbele vya miji, population ya watu na mahitaji yao, ni vitu gani, ni bidhaa gani wanazihitaji. Noa mpunga, nini, maharage, yani vyakula, yani biashara inayotoka kwa sasa hivi ni biashara ya chakula.
Unajua mimi biashara yangu, unajua mimi kuna wakati fulani nakuta biashara inatoka. Kwa mfano sisi hizi furniture. Furniture kuna wakati watu wananunua, kinaweza ukakaa hata mwezi mzima na katika hujatoa chochote.
Mimi na imani furniture asilimia kubwa zinatoka wakati serikali inapoajiri. Kwa mfano ukiangalia mji kama Dodoma hiyo.
Mm.
Dodoma si unaona serikali inahamia kule.
Pale serikali ndo imehamia.
Sasa hivi ina maana mahitaji yanakuwa ni makubwa kwa sababu watu wengi wanahamia pale. Na ule mji umekuwa na fursa nyingi sana mpaka sasa hivi.
Yeah.
Sasa hivi
Lakini nafikiri tuizoee tu hali. Kuna wakati nafikiri watu wakizoea na watu wakaingia kwenye utafutaji vizuri, wakajituma, mkulima akalima vizuri, mtafutaji pia akatafuta vizuri, nafikiri hali itakaa sawa.
mfanyabiashara akaenda kununua, akanunua kwa bei nzuri, kila kitu yani kitakaa sawa.
Eh. Mm. Nzuri ya. Kila kitu kitakaa.
Tufanye utaratibu huu, au unaonaje?
Mimi nataka nilikuwa na mpango nataka kufanya research ya Mwanza, Morogoro pia, lakini sasa hivi kipaumbele nitaweka Dodoma kwa sababu najua muda huu ndo watu wanaajiriwa, watu wengi wanahama kutoka kwenye mikoa mbalimbali wanahamia Dodoma. Kwa hiyo mimi nafikiri ni fursa,
Ni fursa nzuri sana.
fursa nzuri ya.
Kwa hiyo ni lazima tufanye vitu vya namna hiyo. Tusing'ang'ane sehemu moja ndugu yangu.
Mimi sasa nataka niangalie zile wilaya mpya, sijui mkoa mpya, unafika pale, ukishaona tu watu wako kwenye utaratibu wa kuandaa hivyo vitu, unafika pale jenga majengo ya
Unafika afu ardhi inakuwa bado iko cheap.
uko cheap ya.
Lakini ukisubiri kwamba pachangamke sana, ardhi nayo inapanda bei. Sasa ardhi ikishapanda bei itakugharimu kwa kiasi kikubwa.
Ardhi ambayo ungenunua kwa shilingi milioni 1 utainunua kwa milioni 10. Milioni 10 hapo ushanunua viwanja 10.
Muda kikubwa mimi nafikiri ni muda, tucheze na muda. Wenzetu wazungu unakuta sitting room na saa kubwa, ndani kuna saa kubwa, mji haukosi saa. Ni kwa sababu watu wanakimbizana na muda, sisi tunashindwa kukimbizana na muda.
Watu wanakimbizana na muda.
Mimi nafikiri kujadiliana, kukutana kama hivi tukajadiliana ni jambo jema sana,
Sisi yani jambo la msingi.
ni vizuri sana. Mimi nafikiri
Sisi ni marafiki wa siku nyingi bwana.
saa 7 hii muda wa swala, tuwahi tukaswali.
Ah, ni kweli. Ni kweli. Sababu haya mambo bila kuyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu ni mtihani.
Ah, tiani.
Ah, saba na robo.
Ah.
Anti, naomba uniletee simu yangu iko hapo mezani. Okay, kaendelea na kazi yako.
Halo.
Halo hani, leo hatutaweza kuonana nina wageni nyumbani, ila naomba unitumie ile pesa ya kusukia na kusafisha kucha.
Ah, kwa leo siko vizuri, nikipata kesho nitakutumia.
Hapana, nitumie leo.
Kiukweli hali ni ngumu, yaani hata kazini sijaenda kabisa, sina hela, ila naomba univumilie kwa leo, kesho nitakutumia.
Sawa. Mwa, mwa. Pambana na hali yako wewe.
Piga na mimi nipige.
Okay. Ah, sio hivyo bwana.
Aje.
Natakiwa unaenda taratibu.
Sasa tunatakiwa unifundishe.
Mpe.
Kwa nini wewe unafanya vizuri?
Nafanya vizuri kwa sababu napenda ninachokifanya. Oh, mume huyo.
Hakika ndege wafananao huruka pamoja. Wow, Tarik.
Oh, Jafet.
Naam, karibu.
Asante, upo?
Nipo.
Naona unaendelea kujifundisha.
Naam, tunamshukuru Mungu.
Basi tuko pamoja.
Karibu. Asante.
Kuja twende.
Amina.
Tuko tunakuja.
Ah, poa poa.
Hello. Okay, nakuja. Usijali, nakuja. Sasa natakiwa kuna mtu nikamwone sasa.
Tayari mume wangu utarudi kweli?
Nitakutaarifu kama nitarudi au sitorudi.
Lakini mume wangu, maisha haya mpaka lini?
Uwe tu mvumilivu, yataisha. Yataisha siku moja. Skola.
Jafet. Jafet. Ongeza jitihada katika mazoezi kwa sababu ukifanya vizuri siku moja utaufurahia muziki unaosikia kwenye gitaa. Hivyo. Baadaye.
Haya bwana, shukrani.
Siri ni kidonda, lakini kidonda hiki siku moja kitaoza na kitatoa harufu, itakuwa sio siri tena. Hakika, hakika, secret is want. Yes, secret. Endelea kupiga.
Hapana, mimi mwenyewe naondoka. Kulikoni, mbona unalia?
Jafet, ni ladha tu ya mziki, na mziki ni maisha, na maisha na mambo mengi. Niko ndani.
Wow, mupenzi. Niambie. Safi. Karibu ndani.
Jafet, mi siingii ndani,
Naam. Kwa nini uingie ndani?
kuna sehemu nawahi. Jafet,
Yaani unitunzi vizuri. Kila ninachoomba napigwa kalenda. Nikiomba leo napewa baada ya wiki 2. Wakati mwingine kutonipa kabisa. Tatizo nini mpenzi wangu?
Ukiona hivyo jua pesa sina, sijari. Sasa nikaibe. Na kama wewe una mapenzi ya pesa, mimi sio benki. Katafute mabenki uyapende ya kupatia pesa kwa wakati.
Basi tuachane ili milango iwe wazi, hayo mabenki yaweze kuingia tena. Hiyo nafasi inatafutwa kwa udi na uvumba.
Kwa udi na uvumba. Sasa kesho mguu wangu mguu wako mpaka hospitali. Tunakwenda kupima ujauzito ndo tunaachana.
Sikiliza Jafeti, sina mimba yako tena. Kuanzia leo futa namba yangu na namba yako pia naifutilia mbali. Baby, mbona una haraka hivyo? Unawahi wapi mpenzi wangu?
Nataka niwahi ofisini. Sijua sijamwacha mtu ofisini.
Mpenzi wangu, kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani?
Mimi na mimba yako.
Unasema kweli au unanitania?
Kweli mpenzi wangu. Yaani nilikutanie
Umepima lini?
toka juzi nienda kupima. Lakini nilikuwa nafikiria jinsi ya kukwambia.
Sijali. Kwani uogope kuniambia? Siwezi kukataa mimba yangu mimi. Nishakwambia mke wangu yule ni mgonjwa. Eh? Hasa yule. Wewe muone vipi na matatizo yake yule. Sijali. Mimi nitakuwa jirani na wewe muda wote.
Basi kuanzia leo nataka uwe karibu na mimi. Na tena naomba unifungulie akaunti benki. Na usipofanya hivyo mimba yako naifumulia mbali.
Sijali. Usifanye hivyo. Usitoe mimba yangu, sijali. Nitakuwa jirani na wewe na kuanzia leo nitakuwa nashinda hapa. Nitakuwa na wewe muda wote. Nitakutunza. Hiyo akaunti benki ni kitu kidogo tu. Nitakufungulia akaunti benki kwa ajili ya mtoto wetu ajaye.
Sawa.
I love you too. Okay. Acha niwahi basi ofisini. Haya, nakuja baadaye. Haya.
Kwani unakuwa hivyo mme wangu? Kwani hauna huruma na mimi? Jana hujalala nyumbani na leo pia unataka uondoke. Kuwa na huruma basi mme wangu.
Penda sana. Nawe pekee ndio mke wangu. Nivumilie mke wangu. Nivumilie. Eh, hello.
Nimeshaandaa chakula, wahi tuje tule wote.
Ah, samahani nakuja.
Usichelewe mume wangu.
Usijali nakuja, nakuja.
Kiboko yao.
Tarik, naumia tena, naumia sana. Wewe ndio kila kitu kwangu. Afadhali kuwa na huruma na mimi. Jafeti,
Naam.
kwa nini bado hujaoa?
Ni kwa sababu sijampata mwanamke anastahili kuolewa na mimi.
Ila utaoa,
Ndio, wakati ukifikia.
na utakapomwoa mwanamke unayempenda kwa dhati, alafu ukaja ukagundua kuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, je, utamwacha na kwenda kutafuta mwanamke mwingine? Samahani kwa kuuliza swali gumu, ila nategemea majibu kutoka kwako, kwa sababu sitamuuliza mtu mwingine zaidi yako.
Hapana Skola. Siko tayari kumwacha mwanamke nimpendaye kwa sababu ya virusi vya ukimwi.
Na utakuwa tayari muwe wote waathirika na mje kupata watoto watakaozaliwa na virusi vya ukimwi?
Hapana, si hivyo.
Ila
Kugusa makali ya kisu si kukatwa na kisu, Skola, bali kuburuza nyama kwa nguvu kwenye makali ya kisu, matokeo yake kukatika. Kuna ndoa ya mmoja mwathirika na mpaka leo wanapata watoto wasiokuwa waathirika kabisa. Tena mwanaume si mwathirika, ni kanuni tu.
unaweza kunithibitishia hayo yanenayo?
Kwa nani?
Jafet.
Nikwambie kitu. Ni muhimu sana watu wawili kukaa jirani kama hivi, hasa watu ambao tunapendana kama sisi.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja mpenzi wangu.
Niambie.
Sasa mkeo kama akuzalii, kwa nini usimpe talaka na ukanioa mimi? Baby, angalia jinsi nilivyo. Mimi nitakuzalia watoto wazuri sana wapendao, tena wengi ambao utakaowataka.
Usijali.
Niambie baby.
Nakupenda sana.
Kweli?
Nawe pekee nikupendaye. Nawe pekee ndio mama mtarajiwa watoto wangu.
Kweli?
Mtu mmoja alishawahi kusema kitu kimoja. Kuishi mbali na mtu umpendaye ni sawa na kuishi kwenye ulimwengu usio na hewa, au ni sawa na kuishi kwenye shimo refu lisilokuwa na oxygen. Sijali. Nawezaje kuishi bila wewe pembeni yangu? Sijali.
Baby.
Imani yangu inaniruhusu kuoa hata wanawake 7.
Kweli?
Mbona manabii walioa wanawake wengi?
Wow.
Nakupenda mpenzi wangu. Ni wakati tu ndo utakaoongea. Sawa. Nishakwambia mke wangu yule hazai. Alafu nikwambie kitu.
Yes baby.
Ana matatizo yake. Muone vile vile.
Nilikuwa nashangaa baby.
Muda umeenda.
Haleluya, kaniletee malaya.
Malaya mchana wote huu.
Afu mwanangu, usichukulie hizi, umeelewa mwanangu? Ndakuja nifungue masikio. Wewe mara mchana wote utanituma mimi mara mchana wote. Afu mshikaji anachukuliaje huyu? Afu mwanangu, ukijua mimi ni mtu mkubwa kinoma. Usione nimechafuka grisi zinakumbushia jeshini, umeelewa? Mimi naliana hapa na hapa, hapa na hapa, yani. Tuko hivi. Swimming pool kwetu tunaenda kuoga wote. Chris Brown mwenyewe tuna nini ile lunch time tunagonga wote yani. Usione nimeshinda hapa na wewe, umeelewa? Wewe chukulia tu hizo za afu sikiliza. Na kuchana kuanzia leo hapa baribari za kutuma tuma malaya mchana huu.
Ukome. Tena ukome na kuja nikuzingue.
Unakuwa kama sio fundi, kaleti spana malaya.
Sasa unasema. Afu mimi mtu mkubwa ujue mwanangu. Yaani mimi najua nani Michael Jackson, Michael Jackson mwenyewe yuko hapa. Jana tu nimekutana naye jana Michael Jackson. Unaijua ile nyimbo chu?
Ndio. Hapo ndo penyewe hapo.
Nimemwandikia mimi.
Aha, sasa kuna kitu kimoja. Yaani nyinyi, mimi msanii mkubwa sana, sema kila siku tuko humu na tunaangaliana tu, naona tu kwamba huyu jamaa huyu ndalo huyu. Mimi sio ndalo.
Yeah.
Umeona bwana, mimi nawasikiliza uongo.
Kweli kweli.
Umeona bwana? Sasa huyu msanii unayemjua wewe Eminem.
Kweli Yeah.
Eminem mimi namzidi mbali sana.
Wa Marekani yule.
Mimi na rap mbaya, asikwambie mtu. Nikianza kurap utakimbilia chooni kwanza. Sasa nisikilize, kuna kitu hapa nimekiandika juzi. Jana nimekifanyia zoezi, leo nakitoa garage. Kwa mara ya ngapi?
Ya kwanza ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Sikiliza sasa. Biti ni mlango na sasa nafunga mimi.
Yeah.
Mjini mipango japango na ngoja nini?
Yeah.
Hip hop imenipa gwanda lazima uisome namba. Sina mziki wa kiganga mungoni ngoma inabamba.
Kweli.
Njoo tuselebuke japo maisha ni machozi, sing'ang'ani kama kupe kusaka demo na utozi. Sida inatesa kama kilema na gongo.
Yeah. Yeah.
Ona baba amekufa na mama mlevi wa gongo.
Aha.
Wewe.
Yeah. Anani.
Ni hapo unajua mjielewi. Sawa? Yaani nyie baada ya kukaa kuzungumzia maisha mnaongelea vitu vya kipuzi puzi, pumbavu pumbavu. Sasa kama wewe bwana mdogo, yani umri wako na vitu unavyofanya haviendani kabisa. Nyie baada muwaze tunakulaje? Saizi gereji hapa hela hakuna. Toka asubuhi nyie mmeingiza shilingi ngapi? Wewe umeingiza shilingi ngapi toka asubuhi?
Sina kitu, sina kitu kwa kweli.
Wewe haleluya.
Hamna.
Wewe mzee wa suspender.
Njaa tu.
Unaona sasa. Tena unakuta watoto kama hao, hao ndio kina Aslay hao. Anakwambia uhuni nimeanza mwaka 90 wakati kazaliwa 2000. Nyie natakiwa mjue, mwe na akili. Yaani nyinyi hapa mnaigiza, mna mtu anaimba kama wewe. Unasema unaimba. Sasa sikiliza.
Mimi na rap.
Mimi na rap na naimba. Sikiliza.
Laza.
Wewe una rap kuliko mimi?
Mimi na rap.
Ah. Mimi naangalia, mimi na rap.
Wewe rap rap.
Sasa sikilizeni, alafu mimi na rap injili sasa,
Mimi na rap.
Mama, mama.
sikilizeni.
Rap rap.
Rap injili.
Rap, rap.
Sikilizeni sasa kabla bosi hajafika, sawa?
Fresh fresh.
Maana mida yake.
Yeah.
Sikilizeni sasa. Nakwambia yo. Ah, yeah. E Mungu, nipe hekima daima nisije potoka. Nikitekwa na ujana heshima itanidondoka. Mengi yananiandama ila sio yote ataoniteka. Naomba unikinge sana mpaka mwisho wa vita.
Oe. Yeah.
Sija, wewe vipi?
Umesikia hiyo kitu mwanangu?
Hapo sana hapo, hapo sana hapo.
Sasa sikiliza, sikiliza. Yeah. Yeah.
Hivi nyinyi mifanya hii gereji ni jumba la sanaa eti?
Ah, sio hivyo mkuu. Hapa kazi hakuna. Toka tumefika hakuna kazi. Hamna gari yote iliingia. Ah, mkuu hapa bana tuna kazi kabisa. Yaani vyuma vimekaza. Yaani saizi hatupati hata kazi za pancha hapa garage. Tangu asubuhi kama unavyoona ni hamna kazi yoyote.
Haleluya. Kama umeshashusha injini ile, kapandishe.
Tayari, tayari. Sawa. Ah, sawa basi.
Hey, kapandishe ili watu waone tunafanya fanya kazi bwana.
Kweli usawa umebana, lakini sasa tufanye kazi kidogo, hata angalau wateja wakiwa wanaingia hapa inaonekana kweli gereji inafanya kazi. Sawa kijana, wewe ndio nakutegemea, wewe ndio fomeni wangu.
Kweli.
Sawa bana, shughulikia matatizo yote humu ndani.
Haina shida.
Halo. Nani mwenzangu?
Mi sijali mpenzi wangu. Mara hii umeshafuta namba yangu.
Ah, sijali mpenzi wangu, upo? Ah, nilirenew line bwana. Ah, ise nimekukumbuka vibaya sana ise.
Sawa, mwenzio, lakini nauguliwa. Kama nikipata muda basi nitakutafuta mpenzi wangu. Lakini mwenzio nina tatizo, nauguliwa. Nilikuwa na shida na 200,000 tu. Unisaidie maana nimekwama sana.
Sasa wewe mtoto mzuri namna hiyo, unaombaje hela shilingi 200,000? Unataka kununulia mboga au unafanyia nini? Acha mambo yako bwana. Huwezi kuwa unataka hela mtoto kama wewe unataka 200,000. 200,000?
Oh. Basi naomba unitumie 500,000 mpenzi wangu.
Haya sawa. Hiyo nitakutumia. Nitakutumia hapo sasa. Umeomba hela ambayo yani naona angalau kwenye namba hii.
Yeah.
Haya, nakutumia.
Sawa. Asante.
Haya, nakutumia sawa sawa.
Tatu. Unajua nini? Nikikiona hiki kidude huwa nafurahi sana kwa sababu uliniletea siku ya kwanza kabisa. Tatu.
Skola. Hivi unaniona mimi ni mjinga sana Skola, si ndio? Wanachukua mimi ni mpumbavu, mimi mjinga, mimi bwege sana wa kuniletea midoli ya ndani na wengine wanabebea mimba huko nje. Ulikosa nini wewe? Umekunizalilisha mimi. Umenizalilisha mimi wewe. Nikwambie tu, si mumunyi mumunyi maneno wala sitafutizi maneno kukwambia kwamba mimi sasa hivi haupo. Mwasilika, mgonjwa wewe, una virusi vya ukimwi. Na kuweka humu ndani, na kulisha, na kutuzia heshima yako wewe. Umekosa chakula wewe? Umekosa nini wewe? Nini umekosa? Nini? Na kunizalilisha mimi huko nje. Mpumbavu, toka wewe. Nenda kwa wasirika wenzako huko. Nenda. Na mke gani wewe?
Tatu. Unajua kuwa unipendi. Unajua kuwa unisamini. Ila mimi najua yote yameisha. Ndio maana niko hapa. Lakini kama ukijua kuwa tunakupenda sana na kuthamini. Tariki, tundu la panya halizibi kwa mkate.
Hivi sikuwa kwa kama nitumie nguvu. Kwa nini unalazimisha mimi nitumie nguvu katika jambo la busara tu ambalo unatakiwa uelewe na kuweza kulifanyia kazi? Wewe simama, usipigiwi magoti mimi, sipigi. Simama, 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 simama. Nyanyuka wewe, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Wewe. Yaani Umeamua wewe na waathirika wenzako huko mbebeshane mimba, uniletee mimba mimi nilee mimi nilee mimi. Sasa nikwambie hivi, unaondoka, sikutaki. Nenda kalee mimba na waathirika wenzako huko, wewe mpumbavu. Nenda huko, nenda.
Taki, najua unaona mimi ndo nina makosa zaidi, ila wewe huoni kama una makosa. Laiti kama wewe mume wangu ungetulia humu ndani, haya yote yasingetokea. Ila tu mimi kwa upande wangu ndo naonekana na makosa. Yote umeyataka wewe Taki, na kuniona mimi mkosefu.
Unaweza kuongea lolote, unaweza kunena vyovyote unavyoweza, una uhuru wa kuongea, lakini nimesema mama, kwa muda huu mimi sio wa kulea mimba ya waathirika wa virusi vya ukimwi humu ndani. Mnaweka na mimba wewe na waathirika wenzako, nilee mimi. Haya, kule kule nje, huko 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 kwako huko.
Sijakataa kuondoka Taki.
Nini nini?
Sawa, nimekubali, lakini naomba talaka yangu.
Talaka, talaka mama, talaka na mizigo yako, vibwende vyako vitakufuata. Twende huko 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 mama, huko huko kule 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 huko huko wewe huko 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 wewe huko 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 nini eh?
Samehe mume wangu. Samehe.
Nikusamee mimi? Nenda kwa mkalee mimba na waathirika wenzako mama, nenda huko.
Kwa hiyo unataka kuniambia na unamaanisha kwamba huu ujauzito ni wa kwangu?
Kweli mpenzi wangu, na uhakika na kitu kama hicho baby.
Sawa, nimekuelewa kwa kile ulichokiongea, na siku zote mwenye kujua ukweli ni wewe. Mimi na ndoa yangu na mke wangu wa ndoa, na kukutana kwetu ndo kama hivi. Wakati mwingine kuchukua kwenye safari zangu, tunaenda kwenye safari, tukirudi tunaachana tu, wewe unaenda kwako na mimi narudi kwa mke wangu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nitakupa matunzo yote, kila utakachokuwa unakitaka.
Kweli baby?
Na tunapotoka hapa naenda kukabidhi nyumba.
Wow.
Unatakiwa uwe free, sawa? Tuwe free,
Nakupenda baby.
sawa?
Tena nikukumbushe kitu kimoja. Najua mimba hiyo nilipata katika safari ile ya Zanzibar.
Kweli kweli kweli. Hapo nimekumbuka.
Umekumbuka vizuri?
I see. Unajua mambo mengi kichwa hiki yani kianza kufikiria mambo mengi, mambo mengine huwezi kukumbuka.
Kweli baby.
Ila usiwe na wasiwasi, kila kitu kinaenda sawa. Swala la pesa sio shida. Kila kitu, matunzo nini na nyumba yani naenda kukabidhi tunapotoka hapa.
Okay. Asante baby kwa kunipenda.
Sawa?
Najivunia kitu kama hicho.
Nakupenda sana.
I love you.
I love you too.
Kama hivyo Jafet, jana Tariki alinifukuza, kwa sina sehemu ya kwenda zaidi ya hapa.
Alikupa talaka.
Hapana, hajanipa. Aliniambia kwamba talaka itanifuata nyuma.
Kwa hiyo alivyokufukuza jana umelala wapi?
Lako rafiki yangu.
Sikiza Skola, nikwambie. Tariki sio mjinga. Tariki ana akili. Yaani hizi ni janja janja tu za mume wako. Kaona tumia mbinu hii kutaka kumshika mtu ugoni. Serious. Yaani anachokifanya Tariki ni kutaka kujua baba wa mimba hiyo ni nani. Na ndio maana kakufukuza makusudi tu. Kwa sasa hivi nyumbani kwenu unajua wewe uko kwa Tariki. Alafu Tariki anajua kabisa wewe uko nyumbani. Lakini anajua unapofika nyumbani lazima utakutana na baba mwenye ujauzito wake. Sasa mimi kuishi na wewe hapa alafu taraka huna itakuwa ni ngumu. Kwa mimi nikuombe tu kitu kimoja, Skola. Hebu rudi, nenda kwa dada yako kule. Kakae umhadithie 1, 2, 3. Yeye ni mtu mzima atajua atafanyaje. Huo ndo msaada wangu. Naomba tu unielewe.
Kwa Jafet na unanifukuza.
Sio kama nakufukuza Skola.
Wanaume nyie mko hivi.
Skola, mimi napenda sana kukusaidia. Natamani sana kuishi na wewe.
Jafet, wewe ndo nakutegemea. Wewe ndo msaada wangu. Pia na kiumbe chako. Nategemea nitaenda wapi?
Skola, sio kama sipendi kukusaidia. Najua unanipenda na mimi nakupenda pia. Lakini kwa hili sitoweza. Yaani najaribu tu kuzikwepa janja janja za mume wako. Tariki mtu mkubwa Skola, wewe unajua. Sasa mimi Jafet Kapuku naanzaje kushindana na Tariki katika ligi kama hii? Hii ligi kubwa. Siwezi. Sawa. Eh? Twende.
Habari zimetapakaa hapa mtaani.
Kafanyaje?
Shoga yangu ana mwanamke kimada wake, kamnunulia nyumba na ujauzito wake.
Wacha wewe. Hivi Gomba anahisi mimi na tatizo la uzazi eti? Naomba nikwambie shoga yangu. Gomba anajidanganya mwenyewe. Hii mimba sio yake. Unasikia eh? Mume wangu mimi namfahamu, tumeishi miaka 5 ndani. Lakini kinachoniuma, ndoa yangu inaenda kuvunjika.
Sasa shoga yangu, kama unajua tatizo liko kwa mume wako, inusuru ndoa yako.
Fanyaje sasa?
Cha kufanya, tafuta mwanaume lijali, kapuku wa kutupa, ambaye anaweza kukusaidia kuinusuru ndoa yako.
Umpe pesa akubebeshe ujauzito.
Karibu pita, geti liko wazi.
Hujambo?
Jambo, shikamoo anko.
Marahaba. Shangazi yupo?
Hayupo.
Amekwenda wapi?
Amehama tangia jana.
Amehama?
Ndio.
Amehamia wapi?
Sipafahamu, ila alisema atanijia nikapafahamu.
Oh.
Hello.
Niko hapa nyumbani kwako, sijakukuta, alafu naambiwa umehama.
Ndiyo nimehama, kwani kuna tatizo?
Hukuniaga mpenzi wangu.
Okay, tusende mbali. Nimempata mwanaume mwenye mkwanja anayeweza kunitunza na nikaishi kwa starehe zaidi yako. Si unajua mimba inahitaji matunzo ya mapesa na si vijipesa.
Kwa hiyo unaifanyia biashara mimba yangu Sijali.
Hii mimba sio yako Tariki. Hata kwako nilikuwa nafanya biashara tu.
Kwa hiyo uliamua kuniletea mimba ambayo sio ya kwangu mimi niilee, na kwa sasa hivi umeamua kuwapelekea watu wengine. Sijali, kwa nini unanifanyia hivi mimi?
Wewe sio yako na hata anayeilea sio yake. Mimba ni ya wenye mbegu zao za uzazi. Natafuta nafuu yangu tu.
Unanitusi Sijali.
Sio kwamba nakutusi Tariki. Mimba haingii kwa upepo. Cha kukushauri, nenda kwa wataalamu wa magonjwa ya uzazi wakutibie uweze kuzaa na mkeo.
Unanitusi.
Pambana na hali yako wewe.
Haya, karibu.
Wow, dada kaja.
Wow.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Karibu.
Asante. Wow, mdogo wangu.
Naam.
Wow.
Shikamoo dada.
Marhaba. Wazima. Naona amekuja kututembelea.
Hapana dada, kafukuzwa.
Kafukuzwa? Kulikoni?
Ndiyo dada, Tariki amenifukuza.
Tariki shemeji yangu? Toka lini?
Ana siku ya tatu.
Kwa nini hamkunipa taarifa yoyote? Sio kweli.
Kuna matatizo gani?
Hamna tatizo, kanifukuza tu, yani Tariki kabadilika. Kanifukuza kaniambia nirudi nyumbani.
Mlishinda kunipigia simu? Unampokeaje mke wa mtu? Kutakuwa kuna shida. Alikupa talaka?
Hapana.
Sio utaratibu. Rudi kwa mumeo mkayajenge. Kama kutakuwa kuna tatizo kubwa, atatuita. Natoka. Nikirudi nisikukute. Nenda kwako kama nilivyokuambia. Unaelewa?
Mke wangu Skola, lakini nimekukosea sana mpenzi wangu, nimekukosea mimi, nimekukosea sana sana. Ndio maana nikatenga muda huu, nikakuhitaji tukae hapa, nikupe hisia za moyo wangu. Nakiri nimekukosea mpenzi wangu, nimekukosea sana, nimekukosea mke wangu. Njoo nyumbani, nibaki mpweke pale. Rudi nyumbani tutengeneze maisha, tufanye maisha mke wangu. Jinsi mpweke mimi, furaha nyumbani haipo tena. Yule alikuwa anifundisha kupiga gitaa hayupo tena. Kaa mbali na mimi mke wangu. Mke wangu, rudi nyumbani, rudi nyumbani mke wangu, fanye maisha mke wangu.
Tariki, hivi nitawezaje kurudi kwako wakati ulinifukuza kama mbwa? Sitoweza kurudi kwako tena. Alafu maisha nayoishi sasa hivi, naishi kwa amani sana.
Hapana Skola, hapana, hapana. Pepo la jazba itamiliki mke wangu, lakini nimekukosea, nimekukosea sana mke wangu, lakini wewe pekee ndo mpenzi wangu, mke wangu, mke wangu wa ndoa, nakupendaye Skola, nakupenda. Rudi, rudi nyumbani mke wangu.
Kumbuka wewe mtu uliokuwa unamnyanyasa, unamnyanyapaa, unampiga, unamsukuma mbele za watu, leo hii arudi kwako. Siwezi kurudi kwako. Tariki, niache.
Skola, Skola, mke wangu,
Kurudi kwako.
rudi nyumbani mke wangu, rudi nyumbani mke wangu, mke wangu kipenzi, nakupendaye, lakini nimekukosea mke wangu, nilikutukana, nilikunyanyapaa, nilikuita mgonjwa, lakini Skola, wewe ndo mke wangu, sina mwingine mimi, sina mwingine zaidi yako mimi. Lazima nakupenda mke wangu, rudi nyumbani mke wangu. Skola, rudi, rudi nyumbani mke wangu, rudi.
Tariki, nakupenda pia, ila siko tayari kurudi kwako.
Nashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwa nini sisi waathirika wa virusi vya ukimwi tunaishi bila amani? Watu hawatuthamini, wanatutenga, wanatunyanyapaa. Inafikia hatua mtu anatamani bora ufe kuliko kuendelea kuishi duniani.
Mdogo wangu, umefika mbali sana. Waathirika wa ukimwi wanapaswa kuishi kama watu wengine wanavyostahili kuishi na wanatakiwa wathaminiwe katika jamii. Ondoa shaka. Halafu mume wako anakupenda, Tariki anakupenda, ameahidi kwamba ataishi maisha yote na wewe.
Tariki anipende. Laiti kama Tariki angekuwa ananipenda mimi na kunithamini, asingekuwa ananinyanyasa, asingekuwa ananinyanyapaa. Tariki huyu huyu amekuwa yeye ndo kikwazo kikubwa cha kuninyanyapaa mimi. Tariki ananipiga. Inafikia hatua anakutusi. Hanipendi.
Hapana, Tariki ameahidi kabisa kwamba ataishi na wewe kama zamani mlivyokuwa mnaishi. Mtaishi maisha mazuri, atakutunza. Mwanamume kutunza mimba ambayo sio yake sio kitu rahisi. We rudi kwa Tariki. Jafeti uwezo wa kulea kwa sasa hana. Rudi tu kwa Tariki.
Dada, Jafeti ni mtu muhimu sana kwangu. Jafeti ananithamini, ananijali, anatamani muda wote niwe naye karibu. Pia na kiumbe chake. Bora nikaolewe na Jafeti kuliko Tariki. Jafeti ananithamini sana mimi. Anajua thamani yangu. Nakupenda sana dadangu. Niko ndani. Jafeti, naona tu bora tuje tu tuishi hapa wote, sababu dada yangu hataki nikae pale. Mimi mwenyewe kwa Tariki siwezi kurudi. Bora tu tuishi wote.
Hivi mara ngapi nikwambie Skola unielewe? Nilishasema Skola, sitoweza kuishi na wewe katika mazingira haya. Eh? Yaani naanzaje kuishi na wewe kwa mfano? Unanitafutia kifo? Leo mimi naongea mara ya mwisho. Skola, sitoweza kuishi na wewe katika hali hiyo. Huna taraka, ungekuwa na taraka sawa. Taraka huna, mimi naanzaje kuishi na wewe Skola?
Jafeti, sio kwamba sipendi kurudi kwa mume wangu. Napenda nirudi, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa jinsi ambavyo anavyoninyanyapaa. Lakini wewe ndo niliona kwamba wewe ndo kimbilio langu.
Tariki angekuwa na kunyanyapaa Skola, asingekuja kukupigia magoti na kukuomba msamaha. Yaani Tariki angekuwa na kunyanyasa, asingeweza kuja mpaka nyumbani kwenu, anakupigia magoti, anakuomba msamaha, anakulilia. Asingeweza Tariki. Tariki anakupenda, Tariki bado anahitaji wewe uishi na yeye. Mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Siwezi nikaishi nawe katika mazingira haya. Nitakulisha nini? Nitakutunza vipi? Angalia ndani hapa, hata sufuria ya kupikia hakuna. Mimi nakulisha vipi wewe? Kwa mimi nikuombe tu Skola, nenda kwa dada yako kule. Kakae na dada yako, kama hutaki kurudi kwa Tarik, kakae na dada yako. Siwezi mimi kuishi na wewe.
Jafet.
Sema nakusikia.
Basi sawa. Mimi naenda.
Ndio hivyo shemeji. Mimi kweli nakiri nimemkosea mke wangu. Tena nimemkosea kwa sehemu kubwa sana. Kuna wakati sikuona kama namkosea, lakini sasa hivi nakiri nimemkosea. Nimemkosea sana sana sana. Nashindwa kuelezea. Lakini naomba niombee kwa mke wangu. Mwambie nimemkosea na nimekiri kumkosea. Nahitaji arudi nyumbani tulee mimba.
Nimekusikia shemu. Lakini shemeji, ulifikia hatua mbaya sana. Mdogo wangu amerudi ana hali mbaya. Unampiga, unamtesa, unamnyanyasa. Amekonda kiasi kile kweli. Lakini kwa nini ulifikia stage hiyo?
Ni hasira.
Hata kama kuna makosa yanatokea ndani ya nyumba ndio umpige mke wako vile?
Shemeji yangu.
Na wakati unajua hali yake alionayo.
Shemeji, ndio maana nimesema nakiri nimemkosea. Nimemkosea kwa sehemu kubwa. Nimekosea kwa kiasi ambacho nashindwa hata kuelezea nimemkosea kiasi gani. Lakini moyo wangu kwa sasa, moyo wangu unamhitaji mke wangu akae na mimi. Nahitaji nifanye naye maisha. Nampenda sana. Naumia mimi naona yuko mbali na mimi akiwa na ujauzito wangu yuko mbali kiasi hicho.
Nyinyi ni watu wazima. Mpaka kufikia kuwa mke na mume sio jambo la kitoto. Anapokosea mkalishe chini, mweleze, atakuelewa. Anyway, nitajaribu kuongea naye. Mimi nimekuelewa, haina shida. Muda huu ametoka, yuko sokoni, akirudi nitakaa naye, nitaongea naye, usijali shemeji.
Asante shemeji yangu.
Haya.
Asante sana.
Haya, karibu.
Asante.
Mambo. Poa, shikamoo dada. Marhaba. Mzima?
Mzima.
Skola yuko wapi?
Yupo ndani.
Ujambo?
Jambo dada, shikamoo.
Marhaba za hapa.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Mumeo alikuja, nikaongea naye, amesema hana shida kabisa na wewe. Anachoomba urudi nyumbani, mkakae mjenge familia, mdogo wangu.
Dada, mi siwezi kurudi tena kwa Tariki.
Kwa nini?
Sababu Tariki mkorofi sana.
Maisha ya ugomvi huwa yapo tu katika ndoa. Kinachohitajika ni uvumilivu, kuwa na subira. Haya, hata ukikaa hapa nyumbani kuna nini?
Mi ningependa tu nikae hapa hapa. Siwezi kurudi tena kule.
Hapana, naomba urudi nyumbani kwako. Wewe ni mke wa mtu, mumeo hana shida, anachokiomba urudi nyumbani. Naomba unielewe mdogo wangu, rudi kwako ukajenge familia yako.
Dada, mi siwezi kurudi.
Nadhani umenielewa. Ninachoomba urudi nyumbani kwako. Mimi ni dada yako, ninachokueleza unapaswa unisikilize. Naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke. Unielewe? Nyanyuka. Naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke.
Niambie.
Poa poa.
Shwari tupo.
Poa poa mzima.
Ah, salama, karibu.
Haina shida. Mimi nikajua kwamba leo tutakutana, tutafanya kile kitu, tutaingia studio, tutarekodi. Lakini nashangaa nakuta sehemu kama hizi, sehemu za kazi, siku ya Jumapili, siku ya weekend. Tatizo nini?
Ah, ndugu yangu mambo mengi. Unajua maisha na mambo mengi sana ndugu yangu. Kwa inafikia wakati mtu anaweza kafanya vice versa katika maisha kwa sababu tu ya mambo magumu ambayo yanapitia.
Sawa.
Yaani hali nilionayo mimi sasa hivi kukaa nyumbani siwezi.
Sasa.
Kwa na mambo mengi ambayo yananisibu ndugu yangu.
Unajua rafiki yangu ni kitu kimoja. Na hizo changamoto unazozipitia wewe ziko ndani ya maisha. Sawa sawa. Na kwenye maisha sio kwamba shida unazo wewe mwenyewe, hata mimi pia. Lakini nafikia hatua fulani nasema kwamba sawa, na shida, nakubali hali yangu. Naikubali hali yangu ya umaskini kwamba kweli nipo chini, ila mawazo yasinipeleke sana. Kwa hiyo mimi ninachokushauri ni kitu kimoja. Hakuna binadamu asiyepitia matatizo hata siku moja. Kwa hiyo hii najaribu kukuweka sawa rafiki yangu. Check simu.
Samahani.
Simu inaita hiyo.
Hello Scholar.
Fedha kazi.
Asante, niambie.
Jafet, mimi nimeona bora nirudi kwa Tariki, sababu dadangu hataki niishi tena kwake, na hii hali nilionayo, bora nirudi tu kwa Tariki. Nilikuwa nakujulisha tu hivyo. Kazi njema.
Blaza, unaitwa na Malkia wa Mungu.
Malkia wa Mungu
Mtoto mkali, mtoto mzuri kama akashushwa mbinguni. Tena kipindi na Mungu yule mtoto, Mungu alikuwa hajasinzia.
atakuwa mteja. Okay, poa. Sasa bwana, msikize mama.
Hamna shida, wewe msikilize afu tuje tutamalizia.
Ah, poa. Habari yako?
Salama kaka, za kwako?
Salama, karibu.
Asante.
Samahani, nina shida.
Bila samani.
Gari yangu ina matatizo, naomba unipe usikie mlio wake.
Okay.
Samahani, gari yangu haina matatizo.
Ila mimi nina shida na wewe.
Shida gani?
Nataka tufanye biashara.
Biashara gani?
Nataka unipe ujauzito. Nitakulipa milioni 50. Na ukilifanikisha hilo zoezi, nitakupa cheki yako. Na kutokea hapo tusijuane wala mimba yangu haitakuhusu.
Okay. Sawa, nimekubali. Ni wapi na ni lini?
Naomba namba yako. Nitakucheki kwenye simu. Naomba ujitahidi kuitunza hiyo siri.
Habari za shughuli?
Salama. Namshukuru Mungu.
Naona uko umezunguka.
Ndiyo, natoka nyumbani pale naelekea mjini.
Sijakuona muda mrefu lakini.
Ni kweli, lakini mtingo tu kaka. Ratiba yangu imekuwa ngumu sana sasa hivi.
Okay. Uko mazoezi hapa na mama, lakini naelekea pia sokoni kucheki mahitaji. Haya, basi tuelekee hivyo kwa mazoezi na mama.
Okay.
Kazi yako ni nzuri. Na kazi yako ni nzuri. Na cheki yako hii hapa. Na kuanzia sasa hivi.
Ambia mama watoto mtarajiwa, nakuona unameremeta tu,
Okay baby. Nifanyaje?
unang'aa tu, matunzo ya gomba hayo. Si unajua
Na kuna kitu nataka kukuambia mpenzi wangu.
kitu gani tena? Sema kuwa huru kwangu mimi tena,
Baby, mi nimechoka na mapenzi ya uficho. Nataka kila mtu ajue kuwa mimi ndo mama mtarajiwa wa mtoto wa Gomba.
hilo tu, hilo tu.
Unaliona dogo?
Mbona jambo dogo sana hilo, wala usihofu kwa chochote. Unajua kwamba dini yetu inasema kwamba yani unaweza ukaoa wanawake, kwamba kuna wahidi, kuna mathna, kuna watharatha wa arba. Unaoa wanawake mmoja, wawili, watatu mpaka wanne, ila ukiwa mwoga, ukiwa mwoga ndo unaoa mwanamke.
Mmoja. Halo. Hivi kwa nini unapenda kupigia simu watu usiowajua wewe? Au una mpango wa kuvunja ndoa za watu wewe?
Hebu nipe simu. Halo. Wewe, huyu ni mke wangu mimi, na ninachokuomba acha tabia hiyo. Acha tabia hiyo kabisa. Sitaki kusikia unampigia simu wala unaongea naye kitu chochote. Ameshakwambia kwamba umekosea namba, kuwa mwelewa.
Sasa nakuambia kitu kimoja. Sipendi umpigie tena mke wangu simu. Utakapopiga simu tena, mimi nitajua jinsi gani nitakavyokutafuta, alafu na kukuadhibu kwa vyovyote vile ninavyojua mimi.
Yaani baby, mimi nashindwa kabisa kuelewa huyu kijana. Yaani ni msumbufu. Nilimwambia kwamba amekosea namba, lakini haishi kunisumbua. Kila wakati anapiga simu. Naambia umekosea, hanielewi. Yaani mpaka naishiwa amani.
Usiwe na wasiwasi, asikusumbue fara huyo. Sawa? Asikusumbue.
Sawa baby.
Mtu kama hataki kuelewa, hataki kufanya nini, asikusumbue. Wala chochote, wala usiwaze chochote. Kuwa huru kwangu mimi. Mimi ndo Gomba bwana. Watoto wazuri. Watoto wazuri kama nyinyi, nahitaji matunzo bwana. Wewe unaona kitu kinameremeta, kinang'aa, unafikiri kinang'aa hivi hivi?
Ndio maana nakupenda.
Naomba funguo za gari lako. Gari langu lina matatizo kidogo na safari ya kwenda Mwanza.
Sawa mume wangu. Mume wangu.
Unasemaje? Vipi?
Mume wangu. Leo nilienda hospitali kufanya check up ya mwili.
Sasa ishu zako za vipimo na hospitali, kama ungeona yani vina umuhimu, kwa nini usingenishirikisha tukaenda wote hospitali?
Kweli mume wangu, lakini ukuwepo. Na nilikupigia simu, simu yako haikupatikana. Na kwa vile nijisikia tofauti, ikabidi tu niende mwenyewe. Na wakati narudi nimepita kwa mama.
He? Kwa hiyo hata mama ishu zako za vipimo yani umemwambia? Kama vipi ubandike kote mabango yote mtaa wote wajue kwamba mke wa Gomba kafanya vipimo leo.
Mume wangu. Mume wangu.
Eh? Una jingine tofauti na hilo?
Ndio mume wangu.
Lipi hilo?
Mume wangu. Nimeshika ujauzito mume wangu.
Ni kweli? Unayoyasema ni ukweli?
Kweli mume wangu, samahani lakini kwa kutokukushirikisha kwenda wote kwenye vipimo.
Hebu. Shika funguo hizi. Na safari nishagairisha.
Kweli?
Kweli kabisa.
Umefurahi mume wangu?
Acha furaha ichukue mkondo wake.
Haya, twende turudi ndani.
Bwana, karibu sana.
Asante dokta sana.
Wewe ni ndugu yake na Jafet Kasanga?
Ya, ni ndugu yake.
Kivipi labda?
Ni rafiki yangu tu.
Mimi naitwa Dr. Focus Biseko, unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Umedumu naye kwa muda gani katika huyo urafiki?
Tumekuwa pamoja dokta.
Na pili anapata hii ajali mlikuwa naye?
Hapana, sikuwepo dokta.
Ndiyo, ndiyo.
Nimekuja tu nimepata taarifa.
Ndiyo. Ndio tumeweza kumpokea Bwana Jafet Kasanga, ameweza kupata ajali.
Ndio.
Sasa katika kumpokea huko pia amepata michubuko sehemu za mwili.
Sawa sawa.
Ndio. Na kwa kweli kikubwa kinachosumbua sana ni ule uti wa mgongo umeweza kuvunjika.
Umevunjika?
Ndio maana yake.
Kwa hiyo dokta inakuwa
Usishituke kwa sababu ni hali ya kawaida ya kibinadamu. Unaweza leo unatembea na ikawa kwako ikatokea. Kwa hiyo kikubwa ni kukubaliana na ile hali kwamba tupate jinsi gani ya kumsaidia. Na kwa kawaida uti wa mgongo una mahusiano makubwa sana katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo bila uti wa mgongo hakuna mahusiano katika kuelekea kwenye mwenyewe, kuanzia huku chini sehemu za kiunoni kurudi chini haiwezi kufanya kazi bila uti wa mgongo. Kwa sababu uti wa mgongo ni chembe kubwa sana katika mwili wa binadamu, ndio inaunga vitu vyote.
Kwanza huko chini hapa hawezi kufanya kazi.
Ya kwa ujumla hata ile hali ya kuweza kufanya tendo la ndoa, sijui kuweza kupata mtoto na nini, hicho kitu hakiwezi kutendeka. Na kwa vile wewe ni ndugu yake, na sio kwamba ndugu yake wa damu, ndugu yake katika urafiki. Kwa hiyo kikubwa ni kubaliana na ile hali, uweze vipi kukaa naye ili kusudi uweze kumsaidia.
Ndio. Sasa dokta, uwezo sababu nyie mna uwezo mkubwa ukasababisha mpaka yani ukafanya mpaka akawa mzima dokta.
Ndio, kwa majeraha mengine ambayo ameweza kupata kuchubuka na nini, inaweza kawa vizuri kama mwili wake bado uko vizuri, anaweza kapata tu tiba vizuri na akaweza kupona kwa haraka. Lakini kwa hili tatizo tusidanganyane, ni tatizo ambalo litachukua muda sana.
Ndio.